يا رجائي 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 يا رجائي.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Watukufu wapenzi watazamaji, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile tunamtakia rehma na amani kipenzi chake mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Hatuna budi kwenye kumshukuru Allah Tabaraka wa Ta'ala kwa neema zake zote ambazo ametuneemesha nazo, na yeye ndiye alotupa uzima na uhai tena tukaweza kukutana katika programu kama hii, tukimwomba Mwenyezi Mungu Jalla Sha'nuhu atunufaishe kwa yale ambayo tutayazungumza na kuyasikiliza. Karibu mtazamaji mtukufu wa Africa TV Swahili, tuweze kuyaendelezesha mazungumzo yetu ambapo bado tuendelea na maudhui yetu kuhusu fiqh dua, fikihi ya dua. Katika mazungumzo yetu mara ya mwisho tulikomelea katika taarifu au maelezo mafupi kuhusiana na jambo hili la dua. Tukaona ile taarifu ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba dua ni mja kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima kuyapata manfaa ama kuzuiliwa madhara ama kuondolewa yale madhara ambayo yatakuwa yashamfika. Na tukalisoma neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambalo tuliliona ameletewa Imam Hakimu na kutoka kwa Ibn Umar radhiallahu anhuma na wengineo katika wanavyuoni, aliposema alayhi salatu wassalam kwamba dua yamnufaisha mtu katika lile ambalo lishashuka na hata lile ambalo bado halijashuka. Na tukafaidika katika hadithi hii ya kwamba kule kuomba dua ni miongoni mwa kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kadari yazuiliwa na dua, kwa kuwa dua yawezekana ikawa ni katika kadari yake Allah Jalla Jalaluhu. Ndugu yangu mtazamaji mtukufu, katika yale ambayo taweza kupata uzendushi ndani yake wa taarifu kama hii ambayo tuliitaja na ambayo tumeirudilia kiufupi, ukiangalia katika dawati zile ad-da'awatul ma'thura, zile dua ambazo zimepokelewa katika sunna, utapata ziko kwa namna hiyo, imma sualun fi talabi naf'in, ima utaipata dua ile ni dua ambayo mtu anaomba ya kuwa aweze kupata manfaa ama kuzuliwa madhara. Utapata katika zile ad-da'awatul ma'thura, zile dua ambazo zimepokelewa katika sunna, utapata imani dua ambayo mtu aomba kwa ajili ya kutaka yale manfaa. Allahumma atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Mfano wa dua kama hii, Ambayo ndani ya Qur'ani ipo na ni miongoni mwa dua alizokuwa akipenda Mtume sallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe sisi katika hii dunia mema na utupe akhira vile vile, vile vile akhira utupe mema. Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa akiomba Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, Mwenyezi Mungu nisuluhishie, nitengenezee, yani ninyoshee dini yangu iwe sawa sawa, kwa kuwa dini ndiyo ngao, ndiyo tegemeo la mambo yangu yote. Ukiangalia Allahumma hadini fi man hadait, mfano e Mwenyezi Mungu niongoze mimi miongoni mwa wale ambao umewaongoza. Zote hizi zaonesha mtu kutaka manfaa fulani kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inni as'aluka min alkhairi kulli, e Mwenyezi Mungu hakika mimi nakuomba khairi zote, ya Rabbi nakuomba khairi zote. Hapa twaona ataka manfaa fulani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana atina fid dunya hasana, ewe Mola wetu tupe katika hii dunia yaliyo mema. Allahumma ati nafsi taqwaha, Mwenyezi Mungu ipe nafsi yangu ucha Mungu wake, ipe ucha Mungu. Utakuta katika da'awat almathura zenda kwa munasaba wa hii taarifu ndogo ambayo ameitaja Sheikhul Islam bin Taymiyyah tulioitaja katika mkao uliopita na ambayo tumeirudilia kidogo katika mkao wetu huu wa leo. Utakuta dua sehemu ya kwanza ni ima huyu mja yuaomba naf'i fulani, manfaa fulani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hakadha da'awatun fiya su'alu jalbi naf'i, ndiyo hivi hivi dua ambazo ndani yake mtu aomba kule kuyapata yale manfaa kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allah tabaraka wa Ta'ala atuneemeshe, atujalie katika na atusailishie yale manfaa ya kidini na manfaa ya kiakhira. Na hii ni janibu kubwa ambayo inafungamana na upande wa yale manafi, yule mja kwamba upande wa kwanza huwa ataka manfaa, ima ataka manfaa kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Waljanibu thani, na upande wa pili yataallaqu bilmadhari, utaona kwamba dua ile hiyo janibu ya pili yafungamana na madhara, imma daf'iha imma daf'uha kabla an takaa. Utakuta ima huyu mwanadamu yuamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azuiliwe yale madhara kabla hayajatuka, au raf'uha ba'da wuqu'iha, au yuamuomba Mwenyezi Mungu kuondolewa yale madhara baada ya kuwa yashatokea. Wa kathiru min ad-da'awati an-nabawiyya, na dua nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona zina hiyo janib. Kwa hivyo utakuta kuna dua ambazo ziko katika janib ya kutaka manfaa kama tulizozipigia mifano katika da'awatul ma'thura ambazo zimepokelewa katika hadithi. Kisha janibi ya pili ya dua ni dua ni ujanibu ambao yafungamana na madhara ya kwamba mtu ataka kukingwa, na janibi hii utaiona pia kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Katika dua hii mtu ataka kuzuiliwa na madhara. Rabbana srif anna adhaba jahannam. Ukiangalia katika Qur'ani dua kama hii, na alikuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam dua vile vile kama hii, Mwenyezi Mungu Mola wetu tuondolee sisi, tuepushe, tukinge na adhabu ya jahannam. Allahumma inni a'udhu biridaka min sakhti, ewe Mwenyezi Mungu hakika mimi najikinga kwa radhi yako, najilinda kwa radhi yako, min sakhtika, kutokamana na hasira yako. Yani ile radhi yako najifunika nayo ili nijikinge nisipatwe na ile hasira yako. Utakuta hapa huyu mwanadamu vile vile aomba kuzuiliwa madhara fulani ambayo anayaogopa. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal-kasal. Mfano, ewe Mwenyezi Mungu, hakika mimi nakuomba na najikinga kwako wewe, najilinda kwako wewe Kutokamana na jambo la kushindwa, jambo la uvivu na ugoigoi, na jambo la kushindwa na jambo ambalo ni la uvivu. Allahumma inni a'udhu bika min aljubn wa min albukhl, na nyingi katika ad-da'awat al-ma'thura. Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wa min alhazani, Allahumma inni a'udhu bika min qahri rijali wa ghalabati daini, Allahumma inni a'udhu bika min munkarati al-akhlaqi, mpaka mwisho wa da'awati al-ma'thura. Utakuta kwamba dua iko katika janibu mbili ambazo amezitaja Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ni ima mtu aomba manfaa fulani kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ama mtu kama huyu aomba kukingwa na madhara fulani, awe ataondolewa madhara yale ama atazuiliwa asipatwe na madhara kama haya. Sasa dua, bila shaka ndugu yangu mtazamaji mtukufu, ni kitu kikubwa na muhimu katika maisha yetu. Hapana njia ya kukwepa amali kama hii, wala hapana sababu ya mja kuikwepa amali kama hii, bali kwake mja huyu hii amali ya dua imekuwa ni lazima. Ima wataka wewe manfaa fulani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na manfaa ambayo tuyataka kwa Allah au kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala ni mengi tu ambayo hayana idadi, si manfaa ya kidunia wala manfaa ya kiakhira, ambapo hapana pa kuyapata wala kukimbilia kwenda kuyapata isipokuwa kwake mikononi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Na imma madhara ambayo twaogopa, twayaogopa, twataka kukingwa nayo ama kuondolewa ambayo yashatupata. Na janibi hii vile vile ni mengi yale ambayo twayaona kwamba ni madhara ima yashatupata au twaogopa yasitupate, na hapana mahala pa kujikinga napo na pa kukimbilia isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kwa munasabu kama huu, Muislamu mtazamaji mtukufu, wewe hapo na mimi utaona ule umuhimu wa jambo la kuleta dua katika maisha yetu. Vipi mtu anakuwa mwenye kuleta dua? Vipi mtu, kuna umuhimu gani wa mimi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mpaka taamaki Muislamu kama huyu atajikuta katika wale ambao yad'una rabbahum bil-ashiyi bilghadati wal-ashiyi, wanamuomba Mola wao katika wakati wa asubuhi na jioni. Wao mara zote wao wako katika kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakimbembeleza, wakiwa na hofu, wakiwa na matumaini, wakimuomba Mola wao Tabaraka wa Taala katika hajati zao za kidunia na za kiakhira. Watu walipata madaraja walipoyakimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hawakuyakimbilia kwa wanadamu. Mtazamaji mtukufu, tupunge unyunyu kwa dakika mbili kisha turudi tuwe pamoja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
يا رجائي يا